Niffer ambaye pia tu aliweza kamatwa hivi majuzi ama aliweza kamatwa kutokana tu na maandamano ambayo pia yamekuwa yakiendelea kule Tanzania. Niffer ambaye pia ni mwanabiashara mdogo ambaye yuko na cosmetic ambao pia anauza mara nyingi sana bidhaa zake pale katika mitandao za kijamii, lakini tu aliweza kamatwa kwa kuweza kuwa mmoja wa watu ambao pia waliweza kuinfluence maandamano ama demonstration ambazo pia zilikuwa kule Tanzania, kitu ambacho pia kiliweza kumpelekea tu kuweza kamatwa na kuweza kushtakiwa kesi ya treason ama ukipenda kesi ya uhaini. Na kesi ya uhaini basi inamaanisha tu lazima tu uweze kunyongwa basi ukipatikana na hatia. Lakini hivi majuzi baada tu ya Samia Suluhu kuweza kutoa msamaha kwa watu wote ambao pia walikuwa wameweza kuhukumiwa kwa kosa la uhaini, akisema tu ya kwamba hawajui kitu ambacho pia walikuwa wanakifanya. Niffer ameweza kuenda pale katika mitandao zake za kijamii na kuweza kupost na kuweza kujaribu kuomba msamaha Samia Suluhu baada tu ya kuweza kuachiliwa, kwa sababu alikuwa mmoja wa watu ambao pia waliweza kufanya challenge nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, wakiimitate ama wakimchezea Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho pia kiliweza kumpelekea tu akaweza kamatwa na watu wengine ambao pia walikuwa inasemekana kwamba walikuwa wamefungua groups za WhatsApp kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza makundi ama watu kuweza kukutana, kuweza kuandamana siku ya uchaguzi, kitu ambacho pia kiliweza kumweka mahali pabaya zaidi, na anaonekana tu ameweza kurudi chini na kuamua tu kuweza kumwomba Rais Samia Suluhu Hassan msamaha baada tu ya yeye kuweza kuachiliwa, kwa sababu watu wengi tu zaidi hawakuwa na expect labda Niffer angeweza kuomba Samia Suluhu msamaha, wakisema tu ya kwamba labda ameweza kusukumwa tu na mamake mzazi ama serikali ya Tanzania, kwa sababu mamake aliweza come out clear, mamake Niffer aliweza kuwa tu tayari ameweza kuomba msamaha Samia Suluhu msamaha, akisema tu ya kwamba hata yeye hakuweza kufurahishwa na kitu ambacho pia mtoto wake alikuwa anafanya pale katika mitandao za kijamii kuweza kumkosoa Samia Suluhu Hassan. Ni kitu ambacho pia ameweza kiandika tu pale Niffer na kuweza kumuomba Samia Suluhu Hassan msamaha kwa kosa ambao pia alikuwa tu ameweza kusema ama ameweza kutaja kama makosa ambayo pia yeye mwenyewe hakuwa anajua kabisa, lakini watu wengi tu zaidi wameweza kumwambia kwamba hangeweza kuomba msamaha kabisa. Lakini ni issue ambayo pia tunafuatilia pale katika mitandao za kijamii baada tu ya yeye kuweza kuachiliwa, kwa sababu tayari tu kuna maandamano mengine ambayo pia yanapangwa Tanzania siku ya Madaraka, na bado tunafuatilia issue nzima ambayo pia inasemekana kuna baadhi ya wasanii Tanzania huenda tu wakaweza kuhusika mara hii, kitu ambacho pia tunasubiria kuweza kuona katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi Mafi Muskila.
You know what? Yeah, this is it.